There you go. Ni wakati mwingine mpenzi mtazamaji, wakati ambapo tunakutana katika makala haya mazuri, makala ya kupendeza, makala ya uhalisia. Now, awamu hii tumekuja katika eneo ambalo linaitwa Ndabibi. Wengine utasikia wakisema Dafifi. You know, it is within Naivasha. Na hapa ni Ndabibi Central. Mgeni ambaye niko naye awamu hii, utaona ya kwamba Mungu anafanya mambo kwa njia ajabu. Haijalishi vile ambavyo umeingia katika tatizo. Alitupwa akiwa na umri mdogo na wazazi wake kwa sababu ambazo hazijui, na hata mpaka leo hajajua mbona kilichofanya kilifanyika. Huenda labda siku moja atakuja kuuliza. Na aliokotwa, na mwenye kumuokota alikuwa ni mama mjane. Kuokotwa. Ladies and gentlemen, Kamiti is my very good name and this is John Elbit's testimony. Tunamshukuru Mungu ya kwamba ametupa nafasi ya kuwa hapa leo. Umetupwaje? Kwa nini? Of course nimeeleza hata yeye mwenyewe sababu haujajijua vizuri, but ulijipata katika hali hiyo. Hebu tuambie ilikuwa ndo vipi, na kama unakumbuka kumbukumbu kabisa kabisa kile ambacho kilifanyika.
Okay, baada ya mimi kusaliwa, nilipofikisha mwaka around 9 years, baada ya miaka 9 ndio nilipojua kwamba nilikuwa nimetupwa, kwa sababu baada ya miaka 9 baada ya kusaliwa, baada ya ule mama, baada ya wazazi kunisana kunitupa, baada ya ule mama mjane kuniokota, nilipofikisha 9 years ndio nilijua ya kwamba nilikuwa nimetupwa.
Oh, ndo ulijua?
Na nilipojua nikafahamishwa wale wazazi, kwa sababu tulikuwa katika village moja.
Ala,
Kwa hivyo nikafahamishwa wale wazazi, na kutoka hapo maisha ikawa ngumu sana.
hebu iliendaje ukajua, like ukajua kwamba okay, ndivyo uelezo ulitupwa, ilikuwaje? Nini kilikuwa kinafanyika?
Okay, ni watu walikuwa wanatembea kwetu nyumbani kwa ule mama, na nilijua through mama wengine, sababu walikuwa wanakuja nikiwa mdogo, wanasema kwamba huyu ndio mama yako, huyu ndio baba yako. Lakini baada ya muda wakaja wakaniambia kwamba ulitupwa na fulani na fulani, hao ndio walikuwa wazazi wako, lakini huyu akakokota. Na wakawa wananiambia kwamba sasa huyu mama mwenye kukokota ndio mama yako na ndio baba yako. Kwa hivyo baada ya mimi kujua yale mambo nikawa na uchungu sana.
Ala,
Yeah, sasa baada ya kujulishwa, tulikuwa katika village moja, nikawajua, na baada ya kuwajua nikawa na uchungu ndani yangu na nikawachukia wale wazazi, kwa sababu sasa yale mambo ambayo nilikuwa napitia ilikuwa ni mambo magumu sana, kwa sababu chakula, malezi haikuwa mazuri, kwa sababu ule mama alikuwa mjane na ule mama alikuwa anaishi maisha magumu sana, kwa sababu kupata chakula ilikuwa ni shida na haikuwa rahisi. Lakini nashukuru Mungu, baada ya kujua tukaja tukatoka katika ile village tukaingia village nyingine, na wale wazazi pia wakatoka katika ile village wakaenda village nyingine. Kwa hivyo kukawa hivyo. Na baada ya hiyo, baada ya mimi kujua, sababu sasa nikawachukia wale wazazi. Baada ya muda, siku moja nakumbuka tukicheza, tulikuwa wadogo, ule baba sasa, baba yangu akatokea tu tukiwa tunacheza, baba mzazi akatokea tukiwa tunacheza, nikakimbia nikaingia mpaka kwa nyumba ndani.
baba mzazi,
Nilipoingia kwa nyumba ndani nikaingia chini ya kitanda, na nilipoingia chini ya kitanda sasa nililala na mgongo nikiangalia juu. Kwa hivyo ule baba alinifuata, na alipofika pale ndani ya ile nyumba alifunua ile malezi, zile tunahitaji, alitoa zile matandiko.
matandiko,
Alipotoa zile matandiko, akawa ameweka tumbako kwa mdomo yake. Kwa hivyo akanitemea kwa macho yale mate ya tumbako ikiwa kali. Na ule mama sasa ambaye alikuwa ananilea hakuwa nyumbani. Kwa hivyo aliponitemea nikawa sasa ni kali sana yale mate, imenichoma sana, nikatoka mbio kwa nyumba nikilia, na ule mzee akawa pia ameenda.
Na mama alipofika mwenye kunilea, nikamwambia kwamba matokeo vile imetokea, na baada ya kumwambia akalia kwa sababu hana uwezo.
Alikuja tu amekutemea na kaenda, hakuongea.
Yes, hakuongea. Hakuongea. Akanitemea yale mate, nikawa na uchungu sana kwa sababu ni kali. Inaosha. Nikalia na nikatoka nikilia. Ule mama alipofika, kwa sababu alikuwa nyumbani, nikamwambia vile kumetokea. Yeye pia akalia kwa sababu hangeweza kupigana na ule mtu. Kwa hivyo ikawa ni uchungu unaongezeka.
It is well. Wow.
Kwa hivyo ule mama akanituliza na akanituliza, na baada ya hapo ule baba nikamchukia sana, sababu nikaona sio mtu wa upande wangu, ni babangu mzazi.
Na ni baba yako mzazi. Uliangalia kama mnafanana?
Yes,
Kwa hivyo hata mtu akimwona sasa hivi na akuone wewe atajua.
atajua. Niko na mandugu lakini najua brother mkubwa, lakini kuna wengine ambao siwajui.
Haya, turudi hapo ndivyo tukuje vizuri. Ehe.
Kwa hivyo baada ya mama kunituliza tukatulia, tukaendelea na maisha. Sasa kutoka hapo tukaendelea na 1992, kwa sababu nilizaliwa 82.
Oh, ehe.
1992. 1992 my sister ule mama sasa kunichukua akawa amegonjeka. Mtoto wa ule mama kunichukua akagonjeka na akawa anatibiwa lakini haponi. Sasa mama akatafuta matibabu, matibabu, matibabu. Alipoendelea kutafuta matibabu, mwisho wa siku alileta mganga nyumbani.
Huyu mama mwenye kukuokota huyu.
Huyu mama mwenye kunilea. Wakaendelea kuongea. Sasa sijajua vile, sijua mahali walifikanisha, kwa sababu mwisho vile my sister huyo alipoendelea kutibiwa, sijui mama aliongea na mganga ni kwa sababu sijajua vile mganga waliongea na mama, kwa sababu mwisho wa siku ule mganga sijui alimuadvise mama atafute ile tortoise.
Guy. Ehe.
Na baada ya kutafuta tortoise ikawa inaletwa nyumbani, inauliwa, inachinjwa, inapikwa, tunakula wote.
Ya?
Yes. Inapikwa, tunakula wote. Sababu sasa mganga alitoa nafikiri oda yake na mama akafuata maagizo. Sasa kutoka hapo ni kama malipo ya mganga ikawa ni kama mama ni kama hakulipa wote. Mama ni kama akaongea na mganga. Mganga akaambia mama sasa, kwa sababu pengine hataweza kulipa hela yake, mganga nichukue mimi niende nifanye kazi kwake
Ayai.
kwa muda fulani. Na mama akakubali. Lakini sasa mimi sikujulishwa, nimekuja kujua baadaye, sikujulishwa, nilikuwa mdogo.
Pia hata ulikuwa mtoto mdogo sasa.
Sasa mama alipokubali, nikapelekwa mganga, nikawa namchungia ng'ombe zake, mbuzi zake mwaka mzima. Nafikiri hapo ndio ilikuwa mwisho wa mapatano yao, na for 1 year hakuna kulipwa.
For 1 year. Hakuna kulipwa?
Hiyo sasa alikuwa tumeingia 1993. Nikafanya hiyo kazi, baada ya mwaka kuisha nikarudi nyumbani 94, nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, brother ule mganga tena akaja nyumbani akaambia mama kwamba kuna mali kazi inapatikana, kama atanikubalia niende nifanye ile kazi. Mama akakubali, lakini kwa siku nilikuwa nafanya shilingi 10, ambayo ilikuwa ni si shilingi 10, ilikuwa ni shilingi 10 kwa sababu ilikuwa ni 250. Nafikiri sio shilingi 10 kwa mwezi. Hiyo ilikuwa 1990, tukiingia 94. Nikafanya kazi pale, lakini sasa ile challenge nilikutana pale, wale watu walikuwa wameokoka, lakini walinitesa sana.
ile familia nilikuwa nafanyia kazi.
Mhm.
Sababu nakumbuka hiyo time nilikuwa nachunga ng'ombe yao, na baada ya kuchunga ng'ombe yao, wakati wanapika, kama wamepika nyama, chapati, mimi napika githeri
Mhm.
kwa ile familia. Sasa nilikuwa nafanya kazi kwao na nikaishi hiyo maisha.
Mhm.
Naye pia mahali alikuwa nalala, si kulala kwa nyumba.
Maanake unakuwa na wewe mtumwa.
Yes.
Mhm.
Nikaishi hivyo karibu mwaka mzima tena.
Mhm.
Lakini mambo ikawa ngumu kwangu. Mambo ikawa ngumu kwangu, ikafika siku moja nikaambia ule mwenye kunileta nirudishe nyumbani. Nilipoenda kwa ule mtu sikumpata, nilikuta nafikiri mke wake, nikamwambia sasa mimi nataka nirudishwe nyumbani kwa sababu imekuwa ngumu. Ule mwenye kunipeleka akaja akaniambia umeamuaje? Nikamwambia nimeamua kurudi nyumbani kwa sababu nateseka sana.
Mm.
Akaniambia kwa nini hukusema? Nasema sasa nimevumilia lakini sikuona mabadiliko. Kwa hivyo nikarudishwa nyumbani.
Mhm.
Hiyo ni 1994.
Mhm.
94 nafikiri nilikuwa na 14 years. Sasa unaona sasa hapo siko shule, niko kwa kazi.
Yep, yep. Mm.
Kwa hivyo kutoka huko 1994 nikaingia sasa kwa vibarua. Mnaenda kwa vibarua mnalipwa 20 shillings. Kwetu sasa nyumbani Laikipia mnaenda kupanda nyanya unalipwa shilingi 20 kwa siku.
Mhm.
Tukawa tunaishi maisha.
Mhm.
Baada ya hiyo maisha ikafika 1997 wakati wa El Nino. Nafikiri au ukumbuki wakati.
Mhm.
1997 mvua ikawa nyingi sana kwetu. Kwetu ni mito nyingi. Mito zikajaa, watu wetu wakafungiwa na maji, hawatoki wala waingii.
Mm.
Kwa bahati nzuri nilikuwa najua kuogelea. Sasa mimi nikawa ninafuka ng'ambo ile nyingine, naletea watu maziwa, nyama napelekea. Nikifika nyumbani nafuka ng'ambo ile nyingine, naletea unga, sukari, hivyo. Nikaishi hiyo maisha. Kufika 1998 ile maji ikawa imeisha. Ilipoisha nikagonjeka.
Mhm.
1998 nikagonjeka. Baada ya kugonjeka wakunipeleka hospitali.
Mhm.
Nikagonjeka kwa muda mrefu. Nakumbuka siku ya mwisho nikaambia Mungu, hii ugonjwa hainiui na siponi. Nikaambia Mungu ni heri nife, sababu sasa siponi.
Mhm. Uponi.
Siponi na sikufi.
Mhm.
Nikachagua kifo. Na nakumbuka hiyo siku baada ya kuamua hivyo, Mungu akaniponya.
Mhm.
Mungu akaniponya na
So ni ugonjwa ambao hukuwahi jua ni gani?
yes, sikujua kwa sababu sikuenda hospitali.
Okay. Hakuna hospitali ulienda?
Yes.
Yeah.
Na wale ambao walikuwa kwa kunipeleka hospitali, kwa hivyo sikujua ni ugonjwa gani. Nikapona. Baada ya kupona sasa nikatoka kule, sababu sasa nikaona hapa si hawa watu wanijali.
Mhm.
Nikatoka kule nikaenda sehemu nyingine. Kufika hiyo sehemu sasa nikaenda place nyingine, nikawa sasa nikaenda ya village fulani, nikawa ninapata chakula kwa sababu nakuja na kufanyia kazi, unapatia tu chakula si pesa.
Mhm.
Nafanyia mwingine pia kazi, anapatia chakula si pesa.
Oh. Mhm.
Nikaishi hiyo maisha mpaka mwaka wa 2000.
Eh, uh-huh.
Mwaka 2001 nikaokoka.
Aya, ehe. Mhm.
Baada ya kuokoka nikatoka, baada ya kuokoka nikakaa hiyo mji 201 nikaokoka. Baada ya kuokoka nikakaa ile mji miaka miwili, nikaenda Nairobi.
Mhm.
Nikaenda Nairobi, mtu mmoja akaja akanipeleka Nairobi, nikaenda Nairobi, nikakaa kule Nairobi.
Sasa umeenda kutafuta kazi?
Okay, kuna mtu alinikujia akaniambia, kwamba nataka tuende Nairobi, na sijuangi mpaka leo kwa nini.
Mhm.
Kwa sababu ile wakati nilikuwa napitia mambo mazito, kwa sababu ilifika mahali watu wakanikataa katika ile kijiji.
Mhm.
Watu wa kanisa wamenikataa, watu hakuna mtu ananitaka.
Aya.
Huyo mtu nakumbuka alikuja mara ya kwanza akaniambia twende, nikamwambia hapana.
Akaja mara ya pili, akaniambia twende, nikamwambia hapana. Akaja mara ya tatu, akaniambia nimekuja mara ya mwisho na sitarudi tena. Kwa hivyo akaniambia nimekupatia ufikirie mpaka kesho. Kesho ikifika uniambie kama unaenda wala uendi. Sasa nikakaa chini nikaona vile watu wamenichukia, nikajaribu kuangalia kanisa pia watu wamenichukia, nikajaribu kuangalia ni makosa gani nimefanya, ni wapi nimekosea. Nikaona hakuna mahali nimekosea. Lakini nikaamua niende Nairobi. Kwa hivyo tukaenda na ule mtu. Tulipofika Nairobi nikawa nakaa kwake. Nilikaa kwake kwa muda. Nilikaa kwake kwa muda. Baada ya kukaa kwa muda, baadaye nikaja akanitafutia kazi. Nikapata kazi, nilikuwa nafanya kazi ya usiku kwa kanisa fulani. Na hiyo ni mwaka wa 2004.